Bana, wakati vuta ni kuvuta ikiwa inaendelea sasa hivi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia tunafahamu kuna sakata kubwa zaidi ambalo sasa hivi linaendelea, especially kwa wale ndugu zangu ambao kama umeshafuatilia, tunajua sasa hivi tupo kwenye masuala ambao wajumbe ndio watu muhimu zaidi ambao wanafanya maamuzi makubwa. Sasa wakati wajumbe wakiwa watu muhimu na wakiwa wanafanya maamuzi magumu, lakini pia wakati huo kukiwa na shinikizo kubwa zaidi kutoka kwa wananchi. Sasa unaambiwa pale Kisesa bana, kwa siku hii ya leo ambapo ndio siku ya mwisho ambayo wajumbe wanaenda kumpitisha mtu mmoja ili aweze kwenda kuwa mbunge au aweze kwenda jimboni kwenda kugombea nafasi ya ubunge. Sasa wakati hao ikiwa inaendelea, wananchi pale Kisesa pale wameamua kugoma bana, baada ya aliyekuwa mbunge wa Kisesa na mzungumzaji Luhaga Mpina kwa jina lake kukatwa na kutokutokea. Kwa hiyo wameamua kuandamana, vurugu zimekuwa ni nyingi, lakini wananchi wameamua kugoma na wakasema kwamba hawataki mgombea mwingine, zaidi sana wanamtaka Luhaga Mpina. Kama sio hivyo basi itakuwa ngoma imeishia hapo. Wengi wakiwa wanatishia kwamba hawataenda kwenye uchaguzi, wengine pia wakiwa wanasema kwamba wajumbe hawataenda, lakini wanachokitaka ni jina la Luhaga Mpina liweze kurudishwa, jambo ambalo pia limeibua hisia za watu wengi zaidi kwamba why issue inakuwa hivi, lakini pia itakuwaje na nini hasa ambacho kitafanyika, huku wananchi bana wakiwa wanasema kwamba hawataenda au hawatakubali na hawamfahamu mgombea mwingine yoyote isipokuwa Luhaga Mpina. So kwa wale wengine ambao wapo na wana roll, wanapanda wanashuka wanarudi, wanafanyaje, wao bana wamesema kwamba hawatawapigia kura na hawatawasapoti. Hii inaonyesha kama kuna vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi pale kwa ndugu zetu Simiyu ambavyo unaweza kukaa ukawaza kwamba issue zinakujaje, lakini mwaka huu ni mwaka ambao kiukweli kwenye tumeshuhudia chaguzi nyingi sana tangia umekuja mfumo wa vyama vingi, lakini na sasa hivi ambayo imekuja ni kama kila mmoja anakuja na mambo yake. Hisia ni nyingi sana ambazo zinaibuka, lakini pia kila mmoja anazungumza kwa upande wake. Wewe nafikiri kwa kukatwa kwa jina la Luhaga Mpina itakuwaje? Lakini pia wakati huo tulikuwa tunashuhudia pia kwa siku ya jana, pia niliona clip moja ya Mpina akiwa yuko chama kingine, yani ACT Wazalendo. Je, itakuwa ndio hivyo au itakuwaje? Lakini hizo ni fununu tu kwamba Luhaga Mpina moja kwa moja yeye alikuwa anahusishwa na chama cha ACT Wazalendo. Sasa akienda ACT Wazalendo, sijajua kwamba jimbo la Kisesa, kwa sababu kuna mengi au kuna kila mmoja anazungumza anasema Luhaga Mpina ni kwamba anaenda kugombea urais, lakini wengi wakawa wanasema kwamba huenda anaweza akachukua ubunge na ishu nyingine kama hizo. Akichukua ubunge ni kwamba pale Kisesa pale naamini anaweza akashinda, pengine kwa jinsi ambavyo wananchi wanaona na wanaonyesha, pengine anaweza akashinda au itakuwaje? Tusubirie tuone tarehe 29 Oktoba nini hasa ambacho kitaamuliwa, lakini ataenda kwenye nini? Atabaki CCM, abaki kama mwanachama au ataenda zake ACT Wazalendo au atajiunga na chama gani? Na akijiunga na vyama vingine ataenda kwenye engo gani? Tutakusogezea hapa vizuri kabisa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.